Mtazamaji wa Kanuti TV, mpaka muda huu kama hujaweza kusubscribe channel yako, fanya usubscribe, kucomment, like ili kusudi uweze kupata vitu vikali ambavyo vinapatikana kwa DJ Kanuti. Basi movie letu linaanza, jamaa fulani anaonekana akiwa amebeba bonge la dudi mgongoni, pembeni kukiwa kuna mafuvu na vitu fulani vya ajabu vya kutisha sana. Huyu jamaa anaonekana ameghadhabishwa sana. Kumbuka movie letu linaenda kwa jina la Last Man, yani mtu wa mwisho. Basi tuweze kujua huyo mtu wa mwisho ni nani na amefanya nini. Fuatana nami, fuatana kuangalia bonge la movie hapa. Basi bwana, pembeni pameandikwa the end now, yani ni mwisho sasa. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Basi huyu mwamba anaonekana amebeba bonge la dure mgongoni, lakini anapita katikati ya daraja akiwa anaelekea mbele, isipojulikana kwamba anaelekea maeneo gani, lakini ni sehemu ambazo anatembea, anaonekana akiwa anazifahamu vizuri na anazijua vyema. Basi jamaa anatembea kafika maeneo fulani hivi, si unajua, katembea tembea hivi, kaangalia, kafika hapa. Kafika hapa kwanza kasimama, kaangalia kushoto, kaangalia kulia, kaona hamna yoyote. Basi kasogea mbele tena kidogo, lakini wakati anasogea mbele akiwa na mawazo kedekede, alipofika hapa kashtuka kwanza, kafungua mfuko wake na kutoa kitu kama diary hivi na kuja kuangalia. Bana, watu unaoona ameweza kuwawekea X ni msalaba, ni watu ambao wamekwisha kuwaua. Basi movie yetu inaenda kwa jina la Last Man, tuweze kuona huyo mtu wa mwisho ni nani. Basi jamaa ametoka bana, huyu inaonekana ni bonge la gaidi. Ametoka anaelekea katika nyumba fulani hivi, kuna sehemu fulani anapita. Basi humu ni polini ambapo anapita hamna watu, lakini inaonekana zamani watu washaweza kuishi na waliweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Kama unavyoona kulikuwa kuna vitu mbalimbali vinavyoashiria kwamba hayo maeneo watu washawahi kuishi. Basi jamaa amefika maeneo fulani hivi, sehemu kama lipango hivi, ni sehemu ambayo anaijua vizuri sana. Alipofika maeneo haya, kaangaza kushoto na kulia, kasonga mbele, kaweka vizuri lile zaga lake ambalo ameweza kulibeba mgongoni. Ametembea, baada ya kupita kwenye lile pango, akaweza kutokea kwenye kinjia kidogodogo ambacho kinampeleka mbele mpaka kwenye nyumba fulani ambayo inaonekana kwa mbali, nyumba fulani hivi ambayo imejengwa kama container hivi. Basi maeneo hayo inaonekana watu walikuwa wanaishi, watalii. Kama unavyoona kuna sehemu ambazo watu walikuwa wanaweza kukaa kuweza kupata chochote kitu. Basi huyu mwamba amefika hapa, lifetime nyumba imeandikwa bana. Anafika hapa maeneo, anashika shika ile nyumba, anaweza kuingia na kuigusagusa ile nyumba, anaangalia kamba nini. Basi huyu mwamba anaingia ndani. Mwamba anaingia ndani, anaisikia redio inalia. Basi anashangaa sana, maana mara ya mwisho aliacha redio ikiwa imefungwa. Amefika hapa anashtushwa sana kusikia redio inalia. Basi mwamba anafunga mlango kwa kujiamini na anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, ameshika lile zaga lake. Wakati huo redio ikiendelea kulia, basi huyu mwamba anaendelea kusonga mbele. Amesonga mbele, ametembea, amefika hapa, anaizima kwanza ile redio ambayo inalia. Kaangalia kushoto na kulia, ni nani ambaye anamwangalia? Basi alishtuka sana kuona mtu pale akiwa amekaa. Huyu mwamba aliweza kughadhabishwa sana baada ya kuona ndani kuna mtu. Alijiuliza huyu mtu ameingiaje na kwa nini aingie bila ruksa yangu? Basi bana, yule mwamba akaanza kujitetea. Jamaa likatoa lile zaga lake likaweka mezani. Unaona? Basi mwamba anaonekana anatetemeka kwelikweli, anahisi kwamba huenda ikawa ndo mwisho wake wa maisha hapa. Anaweza kukaa chini. Unaona? Ili jamaa gaidi limeweza kukaa chini likimwangalia yule mwamba. Mwamba ambaye amekaa ndani anaanza kutia huruma akiongea maneno, samahani kaka, naomba uniweze kunisamehe, lakini nimeona kuna maovu makubwa ambayo yanaendelea huko nje, nikaona basi at least nije hapa tuweze kukaa, lakini niweze kukuandalia chochote kitu. Wakati ameshika hivi anaambiwa usifanye chochote kwa sababu huwezi kujui chochote kuhusu hapa ndani. Basi yule mwamba kwa uoga anaangusha kile kikombe na kikopo cha kahawa ambacho ilikuwa anahitaji kumwandalia chochote kitu. Ni mtu ambaye amekata na misuli yake, lakini anamuomba sana kwa sababu jamani muoga. Basi anamuomba sana, ndugu yangu, naomba usiweze kunizuru, lakini nimekwambia kama nilivyokuambia, nimetoka tu huko kwa sababu ya mambo fulani hivi. Basi jamaa anaongeza ucheshi akiwa anamuomba msamaha yule mwamba na akijaribu kutengeneza urafiki na huyu jamaa ambaye inaonekana ni gaidi, ameweza kuificha sura yake. Anajaribu kutoa story mbili tatu kwamba, lakini jamaa linamwambia usiongee chochote kitu. Basi jamaa anajikuta anazidisha ucheshi. Ah, kwani vipi tunaweza tukaishi pamoja tukatengeneza mambo fulani hivi tukafanya yakaleta maendeleo. Anaambiwa unachokiongea ni ujinga. Basi jamaa anajikuta mpole, naambia lakini ndugu yangu, ni vyema kama sisi wote tukaishi kwa pamoja tukajaribu kufanya mambo ya maendeleo maeneo hapa, kwa sababu inaonekana kuna Mambo ambayo ya ajabu sana yanafanyika huko nje. Basi mimi na wewe sisi kama ndugu tunaweza tukawa ndugu wapya, tukatengeneza maisha, tukaishi pamoja, tukatengeneza vitu vya maana. Unajua ni vyema watu wawili wakikaa pamoja wakiwa wanaelewana nini, wakiacha ugomvi, kwa sababu ugomvi sio mzuri kiukweli. Basi jamaa linaonekana kwamba limekaa kimya likimwangalia, na mwisho wa siku jamaa linamjibu acha kuongea ujinga. Basi jamaa anaonekana akiwa anatia huruma, akijaribu kumuomba sana huyu mwamba kwamba aweze kumkubali na uweze kukaa pamoja, na mwisho wa siku uweze kufanya mambo mawili matatu ambayo yataweka salama wote. Basi mwamba anaonekana akiwa na uoga sana, lakini akiwa amekaa pale ndani jaribu kuongea na yule mwamba. Mwamba anaonekana muda fulani hivi analeta ucheshi. Unajua, ndugu yangu, unajua yani tukikaa pamoja na kuahidi kwamba tutaweza kuwinda, unajua hapa kuna wanyama wengi, tunaweza tukafanya mambo makubwa ya msingi ambayo watu wengine hawezi kuyaelewa. Basi jamaa wakati anaangalia vile vitu chini, lakini pembeni kwenye akili yake kulikuwa kuna kusudi kwamba hawezi kumzuru huyu mwamba kwa sababu anaonekana kabisa huyu jamaa sio mtu mzuri. Basi hapa anashika uma, anaona huu uma unaweza kuwa silaha kabisa ya kumweza kumwangamiza huyu jamaa, lakini anafikiria basi anapotezea kwamba huu uma ni mzuri sana lakini sijauona kitambo. Unaona? Basi huyu mwamba anasimama anasema kwamba naamini kwamba hapa kuna wanyama, kuna vitu vingi vizuri ambavyo tukiweza kukaa tukafikiria tukajenga, basi hili jamaa bwana gaidi inaonekana likiwa nafungua, tunaweza kutengeneza vitu vizuri zaidi, tukaleta maendeleo, unajua tukafanya mambo makubwa zaidi ambayo yanaweza kutuletea maendeleo sisi sote. Unaona? Jamaa anaonekana mcheshi akijaribu kuongea vistori vitatu, anaongea sana yani, basi anaambiwa usiongee. Sauti ya gaidi inamsikika ikisema bwana jamaa asiongee chochote kitu, aweze kukaa kimya. Unaona? Basi ile gaidi linaonekana likiwa nafungua zaga lake, ili zaga kama lijulikane ni nini. Basi mwamba anaendelea kupiga vistori vitatu akijaribu kumchangamsha kuongea nini, ili kwa sababu huyu jamaa asiweze kubadilisha mawazo yake na akaweza kumdhuru. Basi huyu mwamba anaonekana akiwa ameshika lile zaga, ni kitu kama lungu hivi, ni kitu kama lishoka hivi, ni kitu kama zile ndoano ambazo watu huwa wanavulia samaki. Unaona? Basi huyu mwamba inaonekana ameshika lile zaga. Baada ya kulishika lile zaga, anaweza kuliangalia angalia lile zaga, kalishika na ambie hii ndio inayowafanya watu wakae salama na waweze kuacha kufuatilia maisha ya watu wengine, na hasa wale wanaoingia katika nyumba za watu bila kupata ruksa. Basi mwamba baada ya kusikia hivyo anajikuta anatetemeka. Basi bwana, ili gaidi nataka kummaliza. Samahani ndugu yangu, mimi kama nilivyokuambia, nimekwambia nimekuja hapa nimeona kwa sababu nje kuna maovu yanaendelea. Samahani sana, mimi sijaja kwa mabaya hapa. Lakini mwamba akiwa anaongea pembeni anaona kuna kisu, anajitetea. Mimi sijaja kwa mabaya, mimi kama nilivyokuambia ndugu yangu. Anaambiwa nyamaza. Basi bwana, ndugu yangu, usiweze kunidhuru, usiweze kuniua mimi mama yangu ananitegemea, familia yangu inanitegemea, wanangu wananitegemea. Mwamba akionekana anaongea akiwa anatetemeka sana, anatetemeka akihofia kwamba maisha yake huenda ndio akawa yanaelekea kuisha hivyo. Anaongea huku anatetemeka. Basi ili jamaa likiwa limebeba ili zaga, unaona, likajikuta linaanza kusikiliza yale maneno. Kama unavyojua, ukipata nafasi ya kumsikiliza mtu basi moyo wako unaweza kubadilika. Na basi jamaa anapata hasira baada ya kusikia huyu jamaa anasema kwamba watoto wanamtegemea nini, anamtegemea. Basi anajikuta anataka kumzuru, lakini moyo wake unamwambia mwache. Basi mwisho wa siku tunaona gaidi linaweza kumsamehe huyu jamaa baada ya kushusha ile silaha yake au zaga lake lile ambalo limekaa kama ndoano. Basi huyu jamaa anaokota kisu na kumzuru mara moja mguuni. Hapo ndipo alipochokoza moto. Basi bana, baada ya kufanya hicho kilichoendelea, yule jamaa mle ndani alichokifanya zaidi, hakuna kingine alichokifanya zaidi. Gaidi alichokifanya ni kuweza kummaliza pale pale. Huku nje inaonekana mizoga ikilia. Basi bwana, huyu jamaa aliweza kudhuriwa na pale pale aliweza kupoteza maisha. Kwa sababu ndo ile mwenyewe bana alikuwa anasamehewa, lakini akajikuta yeye anataka kumdhuru gaidi. Basi hapa tunaona gaidi anaweza kuweka mziki wenye kutia matumaini na kusema kwamba kila mtu atarudi alipotoka. Huyu gaidi anachukua kiti na kukiweka vizuri, kisha anaweza kukaa akiwa anasikiliza ule mziki, lakini akiwa na machungu na maumivu makali sana, bila kujua ni nini ambacho kimeweza kumkabili zaidi. Basi huyu mwamba anaonekana anachukua kitu fulani hivi, unaona, Basi anatia alama ule muhuri kuonyesha kwamba ashamalizana naye. Huwezi amini unavyoona hizo mihuri zote, vitu kama msalaba ambavyo ameweza kuvichora ni watu ambao amekwisha kuwaua. Diary nzima unaambiwa imejaa, huyu jamaa ameweza kuwaua. Basi huyu jamaa alivyokuwa jasiri, anaweza kukichomoa kile kisu na mguuni moshi unafuka hivi, unaona? Basi huyu jamaa anaonekana sio binadamu wa kawaida, amekwisha kuathirika na mambo mengine. E bwana, huyu mwamba anatoka nje. Nikukumbushe tu, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza wanaita Last Man ya mwaka 2025. Basi DJ wako ni mimi Paul Kanuti, kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, fanya usubscribe ili kusudi uweze kupata mambo muhimu, mambo murwa, mambo ambayo yanaweza kupoza moyo wako. E bwana, asante sana kwa kuwa nami. Nikutakie siku njema.